Sana Rais Mwinyi kwa kutujengea sehemu kama hii. Kwa kweli alhamdulillah, mpaka itakapomalizika, tumshukuru Mungu kwa kweli.
Ilikuwa roundabout, sasa hivi ni flyover ambayo inaendelea na ujenzi, na Sauti ya Watu imefika hapa kusikiliza maoni ya wafanyabiashara pamoja na watumizi wa barabara, hususan wanaotumia vyombo vya moto.
Shukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea flyover. Mpaka sasa tunaona barabara itakuwa nzuri, foleni zitapungua na inarahisisha kwa foleni za magari, watu wanaokwenda na kurudi kwa magari, itasaidia kupunguza foleni.
Kwa kweli hii ni hali ya maendeleo kwa nchi yetu, na hii itakuwa ni flyover ya kwanza tangu tupate uhuru. Nafikiri hata huko nyuma haikuweko. Kwa hiyo hii ni ishara ya maendeleo na ni muonekano unaonekana kwamba rais anatimiza wajibu wake, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo muonekano huu wa flyover ni ishara kwamba nchi yetu sasa inapiga hatua kubwa kwenda mbele kimaendeleo. Kwa hiyo hiyo ni bahati kubwa sana.
Kwanza foleni zimepungua. La pili, tunamshukuru sana Rais Mwinyi kwa kutujengea sehemu kama hii. Kwa kweli alhamdulillah, mpaka itakapomalizika, tumshukuru Mungu kwa kweli. Atuzidishie maendeleo zaidi na zaidi. Tumefurahi kwa kweli.
Hali ni nzuri, mandhari yake mazuri, inapendeza. Hapo ni bado, lakini ikimaliza zaidi itapendeza zaidi. Ni nzuri, ni nzuri na mandhari yake pia mazuri. Endapo itamaliza hii sasa hivi tu foleni bado ipo kutokana gari zinazotoka mjini kwenda Kiembe Samaki, ndio ile foleni lote unaliona, lakini kama itamaliza basi na ina imani itakuwa foleni hakuna.
Unamwambia nini Rais wa Zanzibar?
Rais wa Zanzibar kwa kweli mimi la kumwambia nitakuwa nina mengi, hata nikionana naye macho kwa macho. Kubwa ni shukrani tu kubwa, na Mungu amweke kwa alichokifanya, kafanya mengi. Hakuna asilofanya. Ambaye anasema hajafanya kitu chochote kwa Rais wa Zanzibar, huyo ni mbinafsi. Lakini Rais wa Zanzibar bwana hapewe maua yake. Kwa utumiaji wa barabara kwa madereva, naomba wawe makini tu, kwa sababu kitu chochote ukiwa makini hutopata ajali. Wawe makini, wasiende mbio, waijue kama hii ni flyover, ni barabara iliyotengenezwa. Kwa hiyo tumetengenezewa ili tuondoshe foleni. Kwa hiyo madereva, mimi nachoomba tu waje kuwa makini na barabara na wajue kwamba hii ni barabara. Kwa hiyo wasicheze, wasiende mbio, waende tu mwendo wa kawaida ili kuepusha ajali.
Mtazamaji, nadhani umeweza kujionea maoni ya wananchi mbalimbali na wamemshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwajengea flyover ya kisasa. Wenyewe wanasema kama tuko Marekani. Hakika kalamu ya Mwinyi imefanya kazi. Imefanya kazi katika vitabu mbalimbali vya elimu, vya utalii na mambo mengine kadhaa. Nikiripoti kutoka Kwerekwe, mimi ni Rayyan Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.